هل لك سر عند الله بينك أنت؟
Na ndugu yangu Bakons ameimaliza mada. Kwa sababu mada ipi? Dini ya manabii na mitume. Tumetoa 3:19 Qur'ani, inna dina indallahi alislam. Hakika dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini gani? Uislamu. Tulitaka tuone aya Mungu anasema dini ya haki ni Ukristo. Lakini mpaka sasa hivi watu wanalukaluka kama kucheza dana dana. Lakini msemaji aliyepita penda sana. Kumpenda kwangu nimempendea, katoa aya mbili nzuri sana ambazo anahitaji kusaidiwa tu. Aya ya kwanza alitoa sura ya 12 aya ya 20. Sisi ndo ahlul Qur'an. Naomba uisome hiyo baba.
Naam, 12:20 inasema, na wakamuuza kwa thamani pungufu kwa pesa kidogo tu hivi,
Inaonekana kuna tukio la Yusufu kauzwa baada ya kuokotwa. Qur'ani inatusimulia namna Yusufu alivyouzwa. Endelea.
na hawakuwa na haja naye ya kumweka, wakiogopa wasitokee jamaa zake kuja kumtafuta huko.
Nini? Nenda kwenye ufafanuzi aliyokwenda.
Unaona, kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja Nabii Muhammad.
Emsikilizeni Kiswahili hiki. Wote mkisikilize vizuri. Alafu wajipime walimu wa hao wasiokuwa Waislamu wanakijua Kiswahili au tubadilishe lugha. Tazama, kuuzana kulikuwepo. Endelea.
Unaona, kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja Nabii Muhammad.
Aha. Kuuzana kulikuwepo zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja Nabii Muhammad. Aha.
Halafu wakausingizia Uislamu
Halafu sikiliza kipande kitamu iko chenye ladha mdomoni. Wakausingizia Uislamu,
kuwa ndio
kuwa ndio
uliokuja na kuuza watu.
uliokuja na kuuza watu. Endelea.
Inasema unaona kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja Nabii Muhammad. Halafu wakausingizia Uislamu kuwa ndio uliokuja na kuuza watu.
Ndio.
Inaonyesha namna gani wema unavyozaa wema.
Natosha. Haya, hiyo si Qur'ani hiyo. Hawa wamesoma Qur'ani nyingine ya tafsiri hiyo hiyo, kipande kinasema aliyokuja nao nabii, yani Uislamu aliyokuja nao nabii. Nafundisha Kiswahili sasa. Nini maana ya kuja? Kuna tofauti baina ya kuja na kuanzisha. Sawa sio sawa? Ukisema kuja nao, maana kitu hiko kipo, wewe unakuja nacho. Ukisema kuanzisha, jambo hilo hakuna, wewe unalianzisha. Muhammad nao Uislamu hakuanzisha, kaja nao kautoa wapi? E bwana, hiki Kiswahili kigumu hiki. Mimi nimekuja na gari, sijaanzisha gari. Tofauti ya kuanzisha na kuja. Ukisema kuja kwamba kipo unakuja nacho, kuanzisha wewe ndio mtu wa kwanza kuanzisha. Yusufu naye alikuwa dini gani? Hiyo hiyo 12:120. Msikilize Yusufu sasa.
Naam, 12:101 inasema, kisha akaomba dua akasema,
Kisha Yusufu anaomba dua, anasema, E Mola wangu, Hakika umenipa ufalme
E Mola wangu, hakika umenipa ufalme na umenifundisha tafsiri ya maneno ya ndoto na mengineyo.
na umenifundisha tafsiri ya maneno ya ndoto na mengineyo.
Ewe Muumba wa mbingu na ardhi,
Ewe Mungu wa mbingu na ardhi, wewe ndiyo mlinzi wangu wewe katika dunia na akhera.
wewe ndiye mlinzi wangu katika dunia na akhera. Wakati wa kufa
Wakati wa kufa mimi Yusufu,
nifishe aliyakuwa
nani nani nani?
aliyakuwa ni Muislamu.
Nyi mnataka nini? Hii Qur'ani kaka ina kachumbari nyingi, haisomwi tuka gazeti. Akasoma 2:62 Qur'ani, irudie isome 2:62.
Naam, Qur'ani 2:62 inasema.
Changamka msomaji, muda.
Naam, tunakwenda na muda na mikono vile vile. Unajua sio mashine Mheshimiwa Spika.
Au mpe Abdalla hapo.
Naam, nasema katika walioamini mitume ya zamani huko
Ndio. Sikilizeni haya iliyoitegemea yeye hiyo.
na Mayahudi
Katika walioamini mitume ya zamani huko na Mayahudi
na Wakristo
na Wakristo. Simama kidogo. Akasimama hapo. Unaona hiyo? Na Wakristo tumo hiyo. Endelea.
na Wasabai,
Na Wasabai ndio.
yoyote miongoni mwao
Mungu anasema sasa yeyote miongoni mwao
atakayemwamini Mwenyezi Mungu
atakayemwamini Mwenyezi Mungu sasa hivi kama anavyosema nabii.
sasa kama anavyosema Nabii Muhammad,
Endelea.
kama anavyosema Nabii Muhammad, na akaamini siku ya mwisho na akafanya vitendo vizuri, basi watapata thawabu zao na kwa Mola wao, wala haitakuwa hofu juu yao wala hawatahuzunika.
Ndio. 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 Wala kaka, unatakiwa muamini Muhammad ndio unapata hayo.
Takbir.
Wewe unajua kumwamini Yesu? Umwamini Muhammad, hiyo ndo Qur'ani, lazima ipate kachumbari. Akaja 5:82 Mungu kawaita Wakristo. Mungu hajakuiteni Wakristo nyinyi. Rudia hiyo.
5:82 inasema, inasema hivi, na utawaona 5:82, na utawaona walio karibu kwa Waislamu,
Ndio. Ndio. Mungu anasema utaona walio karibu kwa Waislamu.
utakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu
Utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni nani?
ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu.
Ni Mayahudi, kisha na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu. Endelea.
Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu
Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaofanyaje?
ni wale wanaosema
Mungu anawasema au wanajisema? Nini? Wanaosemaje?
sisi ni Wakristo.
Wenyewe mnasema sisi Wakristo. Akasema wao wacha Mungu. Endelea.
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyuoni
Ndio. Mungu anasema wako katika Wakristo wanachuoni na nani?
na wachao Mungu,
Na wachao Mungu, sifa yao nini?
na kwa sababu wao Wakristo hawatakabali,
Wakristo hawa hawatakabari. Wakifanyaje?
wakijua haki, wakijua haki, wakijua haki wanaifuata.
Wanafanyaje? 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 Haki nini? 3:19 Qur'ani.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni nini?
ni
Nini? Nini?
Uislamu.
Takbir. Haya, washaijua haki sasa wakaifuata. Nini kinaendelea? 5:82, endelea hapo.
5:82 inaendelea.
Ndio.
Na wanaposikia aliyoteremshwa kwa mtume
Wakisikia maneno yaliyoteremshwa kwa mtume wanafanyaje?
yakaturukia kuwa ni kweli, utaona macho yao yanamiminika machozi
Wanafanyaje? Utaona macho yao yanatokwa na machozi. Kwa nini?
kwa sababu ya haki walioitambua.
Ya nini? Waliofanyaje? Endelea.
Na wanasema, Mola wetu tumeamini,
Ndio. Ndio. Basi.
basi tuandike pamoja na wanaoshuhudia ukweli huu.
Ndio. Endelea.
Na wakilaumiwa
Na wakilaumiwa kwa kufanyaje? Kwa kufanyaje?
Kwa kusilimu kwao.
Ala, kumbe wanasilimu wao,
Takbir.
sio wewe. Swali ni Mtume Muhammad.
Allahumma salli.
Takbir. Tunataka dini ya haki. Dini gani hiyo? Dini ya manabii, dini gani? Alafu Qur'ani bwana, mi Qur'ani naipenda sana. Tizama Mungu alivyokuwa fundi katika Qur'ani. Alijua umjadala utafanyika, mtashindana nyinyi kuhusu Ibrahimu. Wengine watasema Mkristo, wengine Myahudi. Mungu akauweka mjadala huu kwenye Qur'ani 3:65 Qur'ani. Msikilize Mungu.
Inasema Ibrahimu,
Ndiyo. Anza kwanza Mayahudi, kwa nini?
inasema enyi watu mliopewa kitabu,
Enyi. Mungu anauliza, enyi watu mliopewa kitabu,
mbona mnabishana juu ya Ibrahimu
nyi mbona hapa mmekaa mnabishana juu ya Ibrahimu?
na hali Taurati na Injili havikuteremshwa ila baada yake?
Ehe. Endelea.
Basi je, hamfahamu?
Basi de hamfahamu?
Angalieni, nyinyi mlibishana katika yale mlioyajua, mbona sasa mnabishana katika yale msiyoyajua?
Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye, nyinyi hamjui kitu.
Ehe. Endelea.
Ibrahimu
Mungu anasema huyo Ibrahimu huyo. Jamani, huyo Ibrahimu huyo
hakuwa Myahudi wala hakuwa Mkristo.
sio Myahudi nani wala sio Mkristo. Haya, we Mungu kashatuambia Ibrahimu sio Myahudi wala Mkristo, alikuwa nani? 6:79 Qur'an.
6:79 Qur'ani inasema,
Ibrahim kashamaliza, mimi nafanya finishing ndogo ndogo tu babu, wala usio na wasiwasi.
unapaka vanish mheshimiwa.
Naona babu Mazinge unanitazama, namaliza mada tena.
Ibrahimu akasema, mimi nimeuelekeza uso wangu
Ibrahimu akasema, mimi nimeuelekeza uso wangu
kwa yule aliyeziumba mbingu
kwa yule aliyeziumba mbingu.
na ardhi, aliyakuwa nimewacha dini za upotevu.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe.
Mimi
Mimi Ibrahimu, mimi Ibrahimu, mimi Muislamu nye.
ni Muislamu, wala mimi si miongoni mwa washirikina.
Ehe. Mi Ibrahimu sio mshirikina, mimi Muislamu kabisa. Aya gani Ukristo dini? Yaani hiyo aya tunataka leo, Ukristo ni dini, sijui Masihi, Kristo, sijui aya gani?
Dini.
Tizama Mungu anatufungia mkutano 5:3 Qur'an. Msikilize Mungu.
Naam, 5:3 Al-Karimu inasema
Ndiyo. Mungu anasema leo. Leo.
leo hii hapa tupo katika viwanja hivi wakati hukumu hivi.
Leo.
Leo hii waliokufuru wamekata tamaa katika dini yenu,
Ndiyo. Mungu anasema waliokufuru wamekata tamaa katika dini yetu. Ehe.
basi msiwaogope, bali niogopeni mimi.
Basi ndiyo. Kwa nini leo
Leo nimekukamilishieni dini yenu
Mungu anasema akatukamilishia dini yetu? Je, Ukristo, Uyahudi au Uislamu? Endelea.
na kukutimizieni neema yangu,
Na kukutimizieni neema yangu na nimekupendeleeni Uislamu.
na nimekupendeleeni Uislamu. Uislamu, Uislamu uwe dini yenu.
Uislamu. Uislamu uwe dini yenu. Nyinyi mnataka nini Waislamu tena? Watoe haya. Mungu aseme Ukristo dini yenu. Mimi mtu wa kwanza kubatizwa.
Takbir.
Wewe Ukristo uwe dini, mimi niache kuingia kwenye dini? Mnaswali kwa wiki mara moja, ni swali kutwa mara tano sijui. Mimi sio mjinga bwana. Uislamu Mungu anasema dini. Haya, kaja hapa njia, njia, unyenyekevu. Kwani umeambiwa kila unyenyekevu ndo maana yake ni haya? Na mimi nakutolea we njia, unasema dini. 7:7 Methali, sikiliza hii.
Naam, 7:7 Methali inasema 7:7 inasema, Methali inasema hivi: nikaona katikati ya wajinga,
Ehe. Sikiliza, yani uelewe vizuri maandiko. Anasema nikaona katikati ya wajinga.
nikamtambua miongoni mwa vijana kijana mmoja asiyekuwa na akili, akipita njiani karibu na pembe yake, akishika njia iendayo nyumbani kwake.
Ndiyo. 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 Nini? Ya ehe. Ndiyo. Nini? Ya wapi? Haya, tuseme manake anashika dini na kwenda nyumbani kwake. Sasa hiyo ndo nini?
Takbir.
Someni maandiko vizuri bwana. Sisi walimu tupo hapa kwa ajili yenu. Tena sisi tukiwa Waislamu, Mungu anasema 43:68 Qur'ani. Malizia chapchapu hiyo. Enyi waja wangu, Mungu anasema enyi waja wangu mlio wazuri, hamna hofu siku hiyo.
Enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku ile, wala hamtahuzunika.
Ndiyo.
Waja wangu, waja wangu ambao waliziamini aya zetu, kisha nao walikuwa Waislamu kamili.
Ndiyo. Ndiyo. Kisha nini? Fanyeni nini?
Ingieni bustanini, peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Wapi? Wapi? Nyinyi na nani? Na wake zenu.